Nimesimamishwa mwanzo, najua maneno yatakuja mbele, tunaye Sheikh Ali, lakini pia atakuja mgeni rasmi au kishafika. Hao ndio wenye maneno katika shughuli hii. Mimi ni sawasawa na kile kidau kinachotoswa baharini ili watu wakipande wavuke. Ndugu yetu Haji Sande ametualika kwa mapenzi makubwa katika hadhara hii yenye unwani ya shukurani, kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana na kumwombea Mwenyezi Mungu katika jambo hili, kuona kwamba moja katika misingi ya maisha yake basi awe na kipengele cha kumshukuru Mola. Hili ni jambo kubwa sana, na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika mambo anayoyathamini. Tosheka katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani 777,880 sawa na herufu 666,600. Neno la kwanza ameamua kukifungua na kitabu kile kwa neno la shukurani. Kaanza neno alhamdulillah. Mungu ni tajiri wa maneno, Mungu ni tajiri. Kipengele sana kujishukuru yeye mwenyewe, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Na akasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia ile mlichonishukuru kwa ajili yake. Kwa hiyo ndugu yangu Sheikh Haji, nakupongeza kwa jambo hili la shukurani. Leo walimwengu tumesahau hilo, hatuna kumshukuru Mungu na wala hatuna utamaduni, desturi ya kushukuriana sisi kwa sisi, japo kwa kitu kidogo. Ndio maana ulimwengu unakuwa kama kishada kilichokatika alijojo, hajulikani mwenyewe nani. Niwakumbushe kwa sababu nafasi yangu ni kukumbusha, tuje na utaratibu huu. Dunia hii Mwenyezi Mungu namna alivyoiumba na akatujaza sisi ndani yake, maisha yetu ameyapitisha katika nyanja zote. Kuna siku unapata, kuna siku unakosa, kuna siku unakuwa mzima, lakini kuna siku unaumwa, kuna siku utasifiwa, kuna siku utaamka na kutukanwa tu, kuna siku utapanda, kuna siku utashuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile ni muumini anakutaka wewe, anasema li amril mu'mini inna amrahu kullahu khairun. Anasema muumini wa dini yoyote anayemwamini Mungu, maadamu mtu anamwamini Mungu, anasema yeye ni mtu wa ajabu. Ajabu wake unapatikana wapi? Anasema inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khair. Haiwezekani kwamba mambo yote mtu ni mia mia. Anasema huwa khairi kivipi? Anasema inna asabahu khairun shakara fakana khairan la. Siku akiamka mambo yake ya kheri kheri mazuri, sotojo sotojo, vifedha anavyo, cheo kapanda, anasema alhamdulillah, umshukuru Mungu. Wa in asabahu dharra sabara kana khairan la. Na siku mambo yakiporomoka yakaharibika, hababaiki, hatetereki, husubiri zamu yake. Sasa pia hiyo ni kheri. Hiki ndicho anachotuonyesha ndugu yetu Bwana Haji. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, na sisi tuwe hivyo, tupende sehemu ya kushukuru. Malizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka hata ukiamka asubuhi uje na kitu cha gratitude.
Ukiamka kabla ya maneno, ukikurupuka sema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. The first word, neno la kwanza ukitoka asubuhi, umeamka kitandani, kabla hujaenda hata kusafisha uso na kubrashi na kuvaa, sema namshukuru Mungu ambaye ameniamsha tena baada ya kuwa nilikufa kwa kulala. Sasa sijui kama leo hapa kuna watu tuliamka na neno hilo. Sisi tunaamka na ile du, haba jana sijui itakuwaje leo. Mambo jana nimelala sijakula na leo sijui itakuwaje. Unapiga hesabu kuanza kutafuta namba za simu. Mimi tembele huyu alimayai wangu huyu, ngoja nimtafutie misamiati nimpige kigongo kimoja. Hapana, anza na kumshukuru Mungu kwa kukupa uhai tena. Sema alhamdulillah nimeamka, kwa sababu ule uhai wenyewe ni nyenzo wewe kupata, ni nyenzo ya kufika huko unapotaka kwenda, kwa sababu kuna wengi wanatamani ya kufika huko lakini wamekufa. Kwa hiyo kule kuamka salama basi kupelekee wewe kumshukuru Mungu. Narudia tena sana sana, hichi ulichotuonyesha leo umetukumbusha na umetufunza, na inshallah sisi tutachukua kama darasa, tutakuwa tuna maisha na desturi na culture ya kupenda kushukuru. Tumshukuru Mungu, lakini pia tunawashukuru wenzetu wanaotusaidia kila wakati. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.